Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nilikuwa najua tu kwamba huyu mtu bwana hawezi kukaa kimya kuhusiana na issue hii ya Sara kumshtaki Harmonize. Tunafahamu Mwijaku ni moja kati ya shabiki mkubwa sana wa Harmonize, ni chawa wa Harmonize, msemaji wa Harmonize, mwanafamilia wa Harmonize. Na kuhusiana na issue ambayo sasa hivi inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Sara amekuja kumshtaki Harmonize kuhusiana na kwamba Harmonize ampe talaka, lakini vile vile wagawane mali ambazo walizichuma wote kipindi cha takriban miaka 4 au na zaidi ambacho alikuwa kwenye mahusiano ya ndoa. Naona bwana. Sasa Mwijaku ameweza kuenda mbali zaidi kufunguka, kufichua kuhusiana na watu ambao wako nyuma ya Sara. Ni wakina nani hao? Ni wakina nani hao? Ambapo Harmonize no, Mwijaku amekuja na kuchukua ujumbe wa Sara ambao aliweza kumwandikia Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story, ambapo Sara aliweza kusema kwamba "Don't bite the hand that feed you for more than 4 years." Akaweka emoji ya kucheka, alafu akasema achana naye, akaweka emoji ya kucheka na kunyosha mikono juu. Sasa hili neno achana naye ndo kitu ambacho Mwijaku kimeweza kumstua kwamba bwana, inakuwaje Sara anakifahamu Kiswahili? Anashindwa kuelewa kwamba Sara bwana hapa Tanzania ameishi muda mrefu sana, lakini anasema Sara amefahamu vipi Kiswahili na kukiandika? Amekuja kuzungushia hilo neno achana naye, alafu Mwijaku akasema kwamba nimeshawajua walio nyuma ya Sara. Anasema niwakumbushe tu, hamtaamini kitakachotokea. Mnaweza mkaambulia mataulo na friji la Sayona tu. Anasema timu Mwambino, acheni kumdanganya Sara. So hapa unamwona Mwijaku anasema timu Mwambino, manake Wasafi waache kumdanganya Sara kwa sababu hakuna chochote atakachoambulia zaidi ya taulo na friji la Sayona. Anasema kwamba ndoa ilifungwa Kiislamu. Anasema tutafata mila na sheria za Kiislamu, huko unapoteza muda wako tu. So manake Mwijaku anamwambia Sara kwamba ndoa yako bwana ilifungwa Kiislamu, kwa manake tutafata sheria na taratibu za Kiislamu, lakini huko mahakamani ni unapoteza muda tu. Yakaja akasema kwamba mzungu ana njaa sana huyo, kudai mpaka maforonya. Anasema nilitaka ni date na mzungu ila nimeghairi. Akinamaanisha kwamba nilitaka ni date. Mwingine akaja akasema kwamba hiyo ndoa ilifungwa kisheria, usidanganye watu, wangefunga kidini asingeenda mahakamani. Anasema usidanganye watu Mwijaku. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema, huyu akaja akasema walifunga Kiislamu tena akafanya tena akajifanya akabadili dini. Yasema kama alifunga Kiislamu mahakamani anatafuta nini? Kozi ndoa za Kiislamu mkiachana miezi 3 hakuna ndoa tena. Yakaja akasema huyu itakuwa hana anachokijua, walo nyuma yake ndio wanampelekesha, na vile vile kama talaka alimtamkia tu si mke wake basi si mke wake kweli. Tatizo anataka kufanya kama vile ndoa za kanisani au serikalini. So huyu hapa anasema hata kama Harmonize alitamka tu kwamba wewe si mke wangu tena, maanake hiyo pia ni taraka. Yakaja akasema kwa hiyo ndoa za Kiislamu mkiachana mwanamke hana haki ya kupata kitu. Akaja akasema kwamba kwa hiyo kama mkiachana watakuwa kwa hiyo kama mkiachana wanakuwa hana haki ya kupata kitu. Hiyo ndiyo sheria ya Kiislamu. Yakaja akasema kwa Uislamu labda mwanaume akupe tu kwa hiari yake, lakini sheria hamna. Anasema akifa utapata haki yako, na kama amezaa atawajibika kulea wanawe kama desturi ilivyo. Ndiyo nijuavyo mie, sijui kama mashehe wa siku hizi, maana si unajua tena dini ya sasa hivi zimevamiwa. Yakaja akasema wacha uongo wewe, usiongee kitu ambacho kijui. Sheria za Kiislamu mume na mke mkiachana mnagawana zile mali ambazo mlizipata mkiwa kwenye ndoa. Kwa sababu kwamba Kiislamu ndugu yangu, Kiislamu ndugu, ulikuwa wapi? Au ulikuwa haujafika mjini? Anasema huyu mwingine akaja akasema tusubiri, anasema kwamba subiri niulize vizuri kiundani, sababu sioni wanawake wa Kiislamu wakipata hiyo share, na nishawasikia mashehe wakifafanua, ila wacha niulizie zaidi, nitakuja nikupe jibu. Hapa naona watu wanaanza kuchimbua mambo kwa sasa kwamba tunakodisha na kuchongani, tunakodisha wachonganishi na wafanya fujo kwa maex wako kwa masaa 6 kwa bei nafuu kabisa, na ukitaka wampige kabisa bei inaongezeka. Yakaja akasema kwamba ni mikoa yote tunatuma, unapata na bonus ya kuachia upupu wote wawili wakati mmoja inatosha. Akaja akasema kwamba content zako haziwezi kufika mbali Mwijaku pasipo kumhusisha Diamond Platnumz ambaye naona siku hizi hataki kiki, yuko busy na mambo yake. Kila ndage ashaanza kupotea. Sasa mnataka kumrejesha kwa mgongo wa mtu, kwa mgongo wa mtoto wa watu. Mwingine akaja akasema mzungu gani anaulizia hadi beseni walilo tunzwa kwenye harusi? Huyu sio mzungu huyu. Kwa sababu kwamba alikuwa wapi muda wote ule kaachwa. Kwa sababu kwamba talaka ya kiserikali huchukua muda mrefu hukumu kutoka ya ugawa mali. Hebu muulize Emmanuel Mbasha alioa Kikristo na walipoachana mkewe kesi ilikuwa kotini kama miaka 2 au 3, kisha baadaye serikali ikaamua mali zigawanywe juu walichuma wote wakiwa kwenye ndoa na serikali ikagawa sawa kwa sawa. So hapo ni serikali ndio itaamua. Yakaja akasema kwamba mzungu akurupuki kama ngozi nyeusi. Kwa sababu kwamba ndo hapo sasa talaka atapewa 3 za Kiislamu. Kwa sababu kwamba ulisikia wapi serikali na gawanyisha mali? Kwa sababu kwamba talaka kwani ndo nini? Serikali huamuru mali mlizochuma pamoja mkiwa kwenye ndoa mgawane. Hebu fuatilia mwanasheria ili ujue vitu kama hivyo. Muulize Emmanuel Mbasha alipoachana na mkewe kisheria, sheria iliamuru mali zote walizochuma pamoja wagawane na ikagawanya sawa kwa sawa. But mkiwa mmezaa mali nyingi zinaenda kwa watoto, so tusilete ushabiki kwenye vitu vya ukweli jamani, na sheria zipo hivyo kwa siku zote.